Kadhalika Makureishi walikuwa ni wasanii, watengenezaji wa vyungu, vikapu, wasusi wazuri na mambo mbalimbali ya kazi za mikono. Na pia walikuwa na mambo ya biashara mbalimbali, mambo ya kilimo, vitunguu na nini. Na pia ilikuwa na wababe watemi kama huyu bwana kidume aliyoingia anaitwa Umayya ibn Khalaf, amefuatana na mtumwa kijana mweusi anaitwa Bilal ibn Rabaha. Kwa hiyo ameingia na yeye tauni.
بلال،
Twende kijana, twende. Naam. Pia walikuwa ni mabingwa katika mambo ya kukopeshana kwa riba, ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwepo katika Makureishi. Huyo bwana kazi yake kukopesha, unakopa 100 unalipa 120, 150.
أنا أسدد منذ 5 أعوام،
Ni miaka 5. Naomba unisaidie deni langu lile, nimeshakwama, kwa kunisaidie uniondolee ile riba basi.
فهو لك.
ولكني أحتاج إليه للعمل في حقلي، هو كل ما بقي لي.
Babu anazidi kubembeleza,
الحمار لا يفي بنصف ما عليك. الغلام
ولدي.
lakini kijana anamfanyia kejeli babu na kumwambia kwamba hapa bana, hapa ni cash cash. Naam, hao pia ni mabwana wakubwa wawili wengine. Huyu wa kulia anaitwa Abu Sufyan ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa masharifu wakubwa, mabwana wakubwa katika Maka.
العام من ذهب. لو وفقت بين الآلهة والتجارة يربو حصادنا يا أبا سفيان.
قافلة الشام أرى طليعتها.
Naona kama msafara huu wa watu wa kutoka katika Sham.
سبقت موعدها.
زد على البئر الشمالية 5 رجال آخرين.
كم نذبح؟ 70؟
اجعلها 100 واحفظ لمكة هيبتها.
Kwa hiyo ilikuwa ni maingiliano makubwa ya kibiashara ilikuwepo baina ya Makureishi na watu wa kutoka katika miji ya nje kama vile Sham. Walikuwa wakileta biashara zao na wao wakienda kupeleka.
من علم القوم أن
Naam, vile vile ilikuwa Makureishi walikuwa na mambo ya sanaa vile vile, kama sasa hivi mambo ya kizazi kipya na nini. Basi mambo yalikuwepo wakati huo. Kijana hapo anapiga mistari vizuri kabisa, watu wanamsikiliza namna anavyotoa mashairi.
استلهم العافون نجدته. أشار هذا أبو سفيان
Abu Sufiani kaingia naye kwenda kumsikiliza kijana namna anavyopiga mashairi,
به تمضي قوافلكم.
lakini kutokana na uhodari wake akatunga shairi hapo hapo la kumsifu Abu Sufiani.
هذا الذي عنده للشعر منزلة تعطي بغير سؤال فهي أنساب.
Kamaliza hapo, watu wamefurahi. Na Abu Sufiani kwa kuwa ni mtu wa kupenda misifa, anampa zawadi kijana. Basi ili mradi kila mtu alikuwa na fani yake, ili mradi mkono unaenda kinywani.
نعم الملك.
Na huyo mwanamke anaitwa Hindu binti Utba bin Rabia bin Abdu Shamsi bin Abdu Manafi, ni binti ambaye alikuwa ameolewa na huyo Abu Sufiani ambaye ameondoka muda si mrefu.
7 أطفال
Naye kaingia sokoni kutafuta tafuta mitandio, shuka na nini.
لزوج أبي سفيان.
خذيه بما شئت يا مولاتي.
Wewe unazidisha bei hata kwa mke wa Abu Sufiani. Ameshindwa bei na kuondoka. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo yalikuwa namna hiyo. Huyo bwana amebebwa juu kwa juu. Huyo ni mtu mtukufu sana katika Makuraishi, kwa sababu huyo ni mtu ilikuwa kazi yake yeye anabuni kwamba anachonga masanamu, ana design, anapata kijimungu, anawapelekea, jamani, safarini na Mungu mpya, nimetoa akali mpya. Basi anawaletea wale wananunua, wanamlipa pesa na kumwabudu. Na huyo hapo ni Abu Lahabi na mkewe. Mara kaingia jamaa ameleta Mungu, awaletea Mungu wa design nyingine.
هذا الرجل الذي يقف هناك من هو؟
Kwa hiyo amempokea vizuri, anaingiza, nipelekeni huko mbali kabisa.
احملوني بعيدا.
Kwa hiyo yeye ilikuwa kazi yake ni kutengeneza tu miungu, ila kuabudu anaachia wenzake.
أخي،
لماذا لا توقفه عند حده؟
ربما يتغير.
Unajua mume wangu, tatizo Muhammad, hii miungu yetu mizuri, lakini ndo Muhammad ndo kila siku yeye kazi yake kuikashifu.
لا، أن يعتزل مرتع
Huenda atabadilika huyo.
الجبل على الفراش الدافئ
Atabadilika mtu miaka 40 anafanya kusudi yule, umbea tu.
مثل.
Wewe miaka 40 mizima bwana, kazi yake kushinda milimani huko, anaotaota ndoto, mara wao sijui miungu yenu Mungu mmoja, yeye Mungu mmoja itawezekana vipi?
على إغضاب العزى ومناة إلهة رخاء.
Mwanaume yoyote anakuwa gangari kwa sababu Ya wewe Mungu Uza na Manata. Uza na Manata ni miongoni mwa masanamu makubwa kabisa katika hiyo Alkaba.
المنوط
Huyo hapo ndo mungu wao anaitwa Hubal.
بقوافلنا
مثل
Walikuwa na masanamu yapatao kama 300 hivi au zaidi.
إلى التهلكة،
أن يتنكر للآلهة على ملأ أمر خطير، بدعة.
جحود، تمرد.
أخشى على محمد من نفسه.
Naam, hiyo ni Alkaba. Alkaba ni mahala ambapo pana hiyo kitu kilicho kama kibox hivi cheusi au kama kinyumba fulani hapo. Hiyo ndo Alkaba tukufu. Alkaba hiyo kihistoria ni mahala ambapo palijengwa toka enzi kabla ya Nabii Ibrahim, kabla yao Makureshi. Makureshi wenyewe wamezaliwa wameikuta. Ila wao walichokifanya wakatengeneza miungu yao na kuiweka katika hiyo nyumba ambayo wao waliikuta, si wao walioijenga. Na huyo kijana anaitwa Zaid ibn Harith
رسلك يا زيد.
ni rafiki wa karibu sana wa Mtume Muhammad.
لا، لم نره بعد،
أرسلتني خديجة.
Mzee, nimekuja sijui Muhammad nimemkuta,
لعله في بيت أبي بكر.
labda huenda ipo katika nyumbani kwa Abubakari,
لا يزال إذن في الغار.
3 أيام.
طال غيابه هذه المرة،
maana mimi nina kama siku tatu hivi sijamuona. Vipi wewe, kwani hujakutana naye?
فلست أعرف ما يعني. المرء يرى العالم بوضوح أعظم من فوق جبل.
Lakini huenda yuko katika mlima. Muhammad alikuwa anapenda kushinda katika mlima huo, na hilo pango unaloliona alikuwa akipenda kupumzika mahala hapo. Na hapo ndipo iliposhuka kwa mara ya kwanza Qur'ani, sura ile Iqra au suratu Alaq. Hapo ndipo alipopata utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza kabisa.
اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك
Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, ambaye amemuumba mwanadamu kwa tone la damu.
الإنسان ما.
Kwa hiyo Qur'ani zikashuka aya 5 za mwanzo katika sura Alaq, na ndipo hapo alipopata utume Nabii Muhammad kwa mara ya kwanza. Na kuanzia hapo akaanza kuwatangazia jamaa zake, ndugu zake na watu wake wa karibu kwanza, kabla ya watu wa mbali, na kuambia kwamba mimi kuanzia leo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah ameniletea mimi ujumbe kupitia malaika wake Jibril alionijia, nikamuona live namna hii. Habari zikaanza kuenea na watu wakaanza kumwamini na kuingia katika dini ya Kiislamu.
لا يزال في دثاره، الوحي يثقل عليه حتى لا يكاد يقوى على رفع يده.
Hapo kijana Zaidu ambaye ni rafiki wa karibu Mtume Muhammad, naye baada ya kupata ujumbe huo, naye pia akaanza kueneza kwa watu ama kusana na kuwasimulia namna vile wahai ama ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu ulivyokuwa ukimshukia, hiyo kuna ilivyokuwa ikimshukia Muhammad.
ماذا أصاب ابن أخي محمدا؟
Habari zilivyoenea na babake mdogo Abu Talib anamuuliza rafiki yake, hebu nieleze nini kilichomkuta mwanangu, nini? Shetani au kitu gani?
أتاه الملك وقال له: اقرأ.
Kamjia malaika kisha akamwambia soma.
فقال محمد: ما أنا بقارئ.
Muhammad akasema mimi sijui kusoma.
فقال الملك مرة أخرى:
Akasema nyingine malaika,
اقرأ.
soma.
وأجاب محمد:
Muhammad akajibu mimi sijui kusoma.
ما أقرأ. عندئذ قال ملك الوحي:
Baada ya hapo malaika akasema kumwambia Muhammad,
اقرأ باسم ربك الذي خلق،
soma kwa jina la Mola wako aliyeumba,
خلق الإنسان من علق،
amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu.
اقرأ وربك الأكرم،
Soma na Mola wako ni mkarimu sana na ni mpole sana,
علم الإنسان ما لم يعلم.
amemfundisha mwanadamu yale asiyokuwa, yale alikuwa hayajui.
وكأنما كتبت الآيات في قلبه،
Akahisi kama vile yale maneno yameshaandikwa katika nafsi yake.
فانصرف عنه جبريل.
Basi Jibrilu akaondoka.
عندما خرج محمد من الغار
Muhammad alipoondoka hapo pangoni,
سمع صوتا من السماء يقول: يا محمد، أنت رسول الله.
akasikia sauti kutoka mbinguni ikimwambia, Muhammad, wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na mimi ni Jibrilu.
راجعا إلى أهله يحدث خديجة بما رأى.
Basi akarudi katika watu wake na kuanza kumsimulia Khadija na jamaa zake wengine.
أبشر يا ابن عم واثبت، فوالذي نفسي.
Ndipo ndugu yake Ali ibn Abi Talib akamwambia, ewe kaka yangu, jibashirie kwamba wewe ni mtu.